Siku zote yani kama ingekuwa ni weight, ingekuwa ni ngumi, kwa sababu ngumi zinapigwana kwa weight, basi wale Al Ahly Tripoli asingepaswa kucheza na Simba. Weight zao ni tofauti. Simba ni timu namba 7 barani Afrika. Umeelewa? Al Ahly Tripoli hata kwenye 25 bora hayumo. Wewe unavyofikiria kati ya Al Ahly Tripoli na Simba nani anatakiwa muogope mwenzie? Umeelewa? Simba ametoka kucheza robo finali na National Al Ahly. Katoka kucheza robo finali kwenye klabu bingwa, katoka kucheza robo finali kwenye African Football League. Si umeelewa? Msimu uliokwisha. Al Ahly Tripoli hata shirikisho robo finali hajafika. Kwa hiyo mwenye kuogopa mwenzie sasa hivi Al Ahly Tripoli ndio wanakuwa ni waoga mno. Umeelewa? Wanahofu vibaya. Simba yeye haogopi, ila anachofanya anachukua tahadhari. Kwa mfano, timu imeondoka leo moja kwa moja inaelekea wapi? Inaelekea kambini wapi? Uturuki. Inaenda kukaa siku 2 mpaka ngapi? Mpaka 3. Ina maana timu inaingia kule siku ya Ijumaa au Jumamosi. Si umeelewa? Kwa sababu tumeondoka na ndege ya kukodi, tunaelekea wapi? Tunaelekea Uturuki moja kwa moja. Tukishafika Uturuki tunakaa siku 2, ndo watu wanatoka sasa wanaelekea wapi? Wanaelekea Libya. Sawa. Na hii ni joli ya fedha. Yaani bosi anaonyesha kwamba I'm here now. Return of what? Return of boss. Umeelewa? Boss amerudi. Umeelewa? Chakula lazima kilike vizuri. Yaani baba akiwepo nyumbani siku ya Jumapili chakula kinakuwa kitamu, cha gharama kubwa. Kwa baba amerudi, chakula kitamu, watu hawakunielewa ndo hichi sasa. Timu inaenda wapi? Inaenda kwanza Uturuki. Yaani inacheza mechi ya Afrika. Kwanza inaenda Ulaya, wanaenda kutulia. Alafu kutoka pale wana refresh mind, wanarudi zao wapi? Libya, wanaenda kucheza mechi. Kutoka pale wanarudi Uturuki direct to Dar es Salaam. Kwa hiyo umeelewa, mimi sina wasiwasi kabisa na kikosi changu. Alafu wachezaji wote majeruhi ni huyu ambaye ni Ayub Black Lady tu. Waliobakia wote wako safi. Na wale wachezaji walioenda timu ya taifa wataunganisha juu kwa juu, wanatoka West Africa moja kwa moja wanaenda Uturuki kuwafuata wenzao. Kwa hiyo kikosi chetu kiko vizuri.
Ndio umesema majeruhi ni mmoja tu, lakini katika kikosi hatumuoni Chasambi, hatumuoni Mzamiru Yasin. Hao wote katika hawajajumuishwa katika kikosi cha timu ambayo imesafiri. Unadhani tatizo la Mzamiru liko wapi pamoja na Chasambi, kwa sababu hatujapewa taarifa zao?
Labda inawezekana ni matatizo tu, sawa, matatizo mengine, lakini Chasambi hayupo majeruhi wala Mzamiru hayupo ana majeruhi. Labda inawezekana kwa kuna matatizo mengine au kuna kitu kimejitokeza katika siku 2 3 hivi mazoezini, inawezekana kwa wamekuwa injury, lakini mimi ninachofahamu kikosi kizima cha Simba chote kinaelekea wapi? Kinaelekea mpaka Kagoma aliyegoma kwenda kule kwenye maji machafu, umeelewa? Naye ameelekea kwa mara ya kwanza, anapanda ndege mtoto anaenda Uturuki. Wewe unataka kumzuia mtu asiende Uturuki?
Huwezi.
Ah, huwezi.
Jibi za ndani watu wanasema kwamba ndani ya Simba ulozi mwingi. Inasemekana kwamba Mzamiru Yasin kila akivaa kiatu akienda mazoezini bwana kidole kinamsumbua. Hospitali tatizo hamna. Ulozi shida nini?
Ah, sisi hatuna ulozi. Hayo mambo hao upande wa pili. Upande wa pili si ndio wanawafatafata?
Nasikia.
Mwenyewe wanatufatafata sana. Inawezekana akapigwa labda na upande wa pili, lakini sio Simba.
So
Sio Simba, sio wachezaji wenzake. Simba hakuna mchezaji anayemloga mwenzie. Pale kuna kurjuani imepigwa, hakuna mchezaji anaweza akamloga mwenzie. Ukimloga mwenzio pale unapatwa na matatizo.
mbona Mzamiru anamuogopa?
Hamna, ni matatizo tu ya kimpira. Ameumia mazoezini labda, kitu kama hicho.
Kocha Davis Fadlu aliomba kwamba apewe wiki 6 za pre-season za hapa Tanzania na alipewa. Akacheza mechi za kirafiki kadhaa ukipima kikosi chake. Unahisi mechi ambazo amecheza na muda ambao amepewa tayari ameshajipata na kupata kikosi kile ambacho alikuwa anakitaka yeye?
6 alizozitaka hapa ukijumlisha na 4 alizoenda, 6 alizoenda kule, kwa ujumla unapata 12. Professional team yoyote pre-season inakuwaga ni wiki 12. Kwa hiyo tayari ndio maana nikakwambia pre-season yangu imefanya nini? Imekamilika. Kwa hiyo mpaka mechi za ligi zote kaziweka kama ni pre-season. Sasa je, timu ikianza kucheza mechi za ushindani itakuwaje? Kwa hiyo timu yake ameshaipata. Kwa hiyo mechi ya kwanza ya ushindani tunaanza na Al Ahly Tripoli. Si umeelewa? Ile ndio mechi ya ushindani. Lakini hizi mechi zote za ligi mbili, umeelewa? Hizi zote sisi tunahesabu kama mechi za nini? Za pre-season. Ndio anakamilisha wiki ngapi? Wiki 6. Kwa ukijumlisha na 6 za kule unapata 12 tayari.
Kwa hiyo yani Fountain Gate Tabora.
Zile zote ni pre-season, bado hatujaanza sisi. Kuna watu wanasema hawajaanza ligi, Simba hajaanza ligi. Sisi tulikuwa kwenye pre-season, bado tunaendelea na pre-season kwa mujibu wa mwalimu wetu. Sasa tukianza ligi itakuwaje? Timu haijaanza ligi. Inashinda goli 3, goli 4. Je, ikianza mechi za mashindano anafungwa mtu ngapi?
Ubaya ubwela utaonekana.
Ubaya ubwela bado haujaanza kazi, ndio unataka kuanza. Na ubaya ubwela unaanzia wapi? Unaanzia Libya.
Watani zako nao wana kibarua dhidi ya CBE weekend hii. Mnaanza nyinyi afu wanafuata wao. CBE ni kipimo sahihi kwa Young African au tuseme tu ndo yale yale kamtelemko ambapo tunamuona tayari na yeye akielekea makundi kama ilivyokuwa kwa nyinyi mnyama Simba.
Kuna msanii aliimba kamseleleko ganda la ndizi. CBE ana uwezo wa kumzuia nani?
Wale
Kumzuia Yanga. Kwa aina ya kikosi chake nilivyokiona, uwezo wa kumzuia Yanga hana. Yanga anafikiria kutoka makundi, yani atachezaje makundi kuelekea robo finali, lakini sio kuanza kufikiria habari ya nini. Simba at least amepata timu ambayo ina ushindani kidogo, lakini kwa Yanga wale wa Ethiopia hamna kitu, ni wa kawaida sana. Labda yeye mwenyewe Yanga akiendelea akiweka dharau sana, anaweza akaja akamkuta kama aliyomkuta Simba na Udi Songo au na Johnny Galaxy. Hivyo vitu vinatokea kwenye mpira, lakini kiuhalisia wa uwezo wale hawana uwezo wa kumzuia Yanga.
tunasemaga mpira haunaga formula kabisa.
Hapana, mpira unadunda lakini sio kwenye matope wala kwenye maji. Umeelewa? Lakini kiuhalisia tunazungumzia sayansi ya mpira. Kikosi cha Yanga kiko vizuri. Umeelewa, kushinda wale CBE. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi naona Yanga ana 60% ya kwenda makundi kuliko ule CBE ana 40%.
Maiti kabisa mng'ang'ania muoshaji siku hiyo.
Ndio yale kama alomkuta Simba na Udisongo. Ndio maana nikasema Yanga hatakiwi kuwadharau kwa sababu ni timu ambayo ina possess, wala anachezea sana mpira kama unavyoona timu yao ya taifa. Sasa timu inayopossess huwa mara nyingi haingii kwenye mfumo wa kipumbavu pumbavu. Ukipotea wanaweza wakubahatisha kigoli kimoja, wanarudi wanakaba, wanapossess, muda unaenda, biashara imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo asiwadharau.
Unawaambia nini mashabiki wa Young African ambao wanatarajia makubwa kwenye kikosi chao, lakini pia nyinyi mashabiki wa Simba weekend hii mnakwenda wote kuzipiga hapa katika hatua shirikisho pamoja na klabu bingwa?
Kikubwa mashabiki wote wa Simba na Yanga tujitokeze tukazisupport timu zetu. Umeelewa? Kwa sababu ndio timu mbili ambazo zimebakia katika kuliwakilisha nini ili taifa, ili kuweza kutetea saa pointi zetu zisipungue na ziongezeke, ili tuweze kutetea nafasi zetu nne za kupeleka timu klabu bingwa mbili na shirikisho ngapi? Shirikisho mbili. Lakini Yanga wanatakiwa wasiwe na matarajio makubwa sana. Timu yao bado ina wazee. Wazee ni wengi. Ile timu imeshacheza misimu mitatu au nne. Kwa wachezaji wale wana hali fulani kama ya kufanya nini? Ya kuchoka.
Umesema Yanga ni kikosi hatari, maana tena wazee.
Nimeifananisha na ipi?
CBE.
CB. CB uwezo wao na Yanga, Yanga wako juu. Lakini Yanga unapochukua ifananishe na timu nyingine kuingia kwenye makundi huko, ndio hapo kutakapokuwa na nini? Na shida. Lakini kwa hapa hii CB na Yanga, Yanga amemzidi level CB.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.